Ya mafanikio makubwa sana kwake yeye kwa sababu amefanikiwa kumlazimisha Twaha akae kwenye distance ambayo anakuwa haipo comfortable sana kumkamata yeye.
Na ukiangalia Wellem ni mrefu, lakini ukiangalia stance yake namna anavyoweka ni kama anadidimia kidogo, ili kuwa kama sawa na kimo cha Twaha.
Yes, ili kuwa kwenye level moja na target.
Unamsaidia kumbe kwenye kulenga sehemu sahihi.
Yeah, unakuwa uko kwenye usawa na target.
Oh, kana right au ni kitu gani?
Oh. Ilikuwa ni left hook.
Na ana count kwa sababu ilikuwa
Ilikuwa ni left hook kali ambayo ASEMAHLE WELLEM aliconnect juu ya jab, alipiga jab nyingine akaconnect na left, I mean na left hook yake ambayo ilimpeleka Twaha kwenye canvas.
na knockdown kwa Twaha Kiduku. Pata wakati akienda pia kushambulia na Wellem anataka kuendelea hapo hapo. Jaribu kuonesha huyu hapo akimweka yeye sasa kutoa kwenye kona akipiga, lakini akitoka. Angalia mchezo huo, hiyo hapo. Utulivu unahitajika zaidi kwa pia kwa Twaha. Wellem utulivu upo kwa asilimia karibia 90. Ukimwangalia utulivu wake ni kama amekuja kabisa na nini hasa anajua anachokifanya. Twaha nzuri hiyo left ambayo ameipiga, ametafuta tumbo lakini bado jab kwa counter ile jab ya Wellem, lakini mtihani mzito pia hiyo. Twaha Kiduku mchezo huu pia anavutiwa nao sana, kama unakumbuka mchezo wake Twaha, kama akiamua kufanya hivyo.
Yeah, of course huwa anapenda, ana uwezo pia wa kushindana, ana uwezo mkubwa wa kuchezea ndani hiyo inside fighting, lakini leo amekuwa limited kuifanya hiyo inside fighting kwa sababu ya namna ambavyo ASEMAHLE WELLEM amekuwa mzuri kwenye kuset na kucontrol distance. Ana set umbali na ana control vyema kwa kutumia jab yake na movement zake za footwork yake.
Footwork nzuri kile pia Twaha akijaribu kama anajaribu kukata wakati ile ambayo alikuwa anaitafuta. Angalia, lakini vile vile kama Twaha akimweka karibu zaidi Wellem, gadi yake inaonekana imenyoka sana.
Nice, nice head.
Nice sana kwa Twaha Kiduku.
Ilikuwa ni right nzuri ya Twaha Kiduku na ikatua.
Na nilikuwa nasema hapa kwamba ukiangalia kwamba anajiacha sana Wellem wakati anaenda kushambulia, akiamini zaidi jabu yake.
Naam.
Kwa kama Twaha anaweza kuwa na spidi nzuri ya kufanya maamuzi ya haraka, inaweza kumsaidia.
Yeah.
Haya, Twaha Kiduku dhidi ya ASEMAHLE WELLEM kutoka Afrika Kusini. Naendelea, kijana mdogo, kijana ambaye
Nice jab. Na moja kati ya mambo ambayo naona Twaha anaendelea kustruggle kuyafanya ni kuidefend hii jab ya ASEMAHLE WELLEM ambayo imekuwa ikipenya na kutua kwenye target.
kwenye kona ambao ndio Twaha anahitaji zaidi. Angalia, akihitaji kuingia zaidi ndani. Wellem pia amekuwa mjanja, anaangalia ama kukumbatia ama angalia namna gani ya kutoka. Round ya tatu imekamilika. Round ya tatu imekamilika. Wellem anatoka, lakini kama anatikisa kichwa hivi.
Na hii ndio ilikuwa knockdown. No.
Taangalia ni baada ya Twaha kwenda kushambulia na baada ya hapo akakutana nayo left hook moja.
Okay, ilikuwa ni counter left hook. Ilikuwa ni counter left hook ambayo ASEMAHLE WELLEM alipiga wakati ambao Twaha alipiga left hook kubwa, then ASEMAHLE WELLEM akai counter left hook kwa Twaha kwa left hook.
Yes. Huyu hapa Twaha wakati anaenda
Ilikuwa ni left hook dhidi ya left hook. Lakini left hook ya ASEMAHLE WELLEM ndio ikatua kwenye target na kumpeleka chini Twaha kwenye canvas.
na ni rahisi zaidi kutua kutokana na uwezo urefu wa mikono wake. Na angalia namna ilikuwa ni rahisi tu kufanya kitu cha namna hiyo.
Yeah.
And the winner by unanimous decision, the new WBF Intercontinental Super Middleweight Champion, make some noise from the blue corner, ASEMAHLE, the Predator, Wellem.
Angalia furaha yake, rekodi yake, pambano lake la 7 bila kupoteza, anaandika historia. Lakini leo amekuja kwenye ardhi ya Tanzania akibeba ubingwa wa WBF Intercontinental. Huyo hapo Aidan Mlimila.
Naam, ndani ya miaka miwili akiwa professional boxer anafanikiwa kuwa bingwa wa mabara wa moja kati ya mikanda ambayo kwenye miaka ya 90 ulikuwa na heshima kubwa sana.